Tunaomba serikali tusaidie kuhusu hii adha inayotukumba hapa. Maji yakijaa watoto wanabebwa, muda si tusao kwa mtoto hapa. Kwa hiyo kama serikali mtatusikia kilio chetu, tusaidieni. Hii hali hapa ina kitu kama wiki, magari hayavuki, nasaidia wasafiri kama waliokuja. Naenda pili, sasa usafiri kama wanakuja kwa kuriziki maisha,
Ipi?
Wanambeba wanapitia kwa kitanda.
Sasa wewe kama mwenyeji wa hapa, nini wito wako kwa serikali?
Naomba serikali ya daraja inyuliwe juu ili maji yakija yapite chini, daraja ipite. Kama uamini, subiri hapo anabebwa akivushwa ng'ambo utawaona anavyobebwa. Pikipiki zinabebwa juu kwa juu hapa, kupitishwa ng'ambo kule. Barabara iko chini. Naomba barabara daraja inyanyuliwe ende juu.
Okay.
Kandarasi huko hapo juu ana muda tuone kazi anayofanya.
Okay, muone kazi anayofanya. Lakini pia pesa ya serikali inatumika.
Inatumika.
Okay. Jina lako tena?
Mohamed Daudi Saidi.
Mkazi wa wapi?
Mgandu, kijiji cha Suguru.
Wilaya gani?
Wilaya ya Same, kata ya Bendera.
Mkoa wa Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa jina naitwa Steven Goodluck. Yaani kwa changamoto tuliyokuwa nayo hapa, kwa siku tunaweza tukavusha watu zaidi hata ya 100. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kulingana na hali iliyokuwepo, daraja hili la kubadilishwa, mazingira tuliyokuwa nayo hapa ni mabovu. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili swala kama jinsi mnavyotuchukua hivi. Wao nao wachukue kwamba maamuzi kwamba wanatusaidiaje hali kama hii.
Ngapi?
Yaani hapa kwa kumsaidia kama abiria kwa hali kama hii, kichwa ni shilingi 5,000. Kwa sababu na sisi tunavovuka hapa wenyewe tunavuka, lakini hali iliyokuwa nayo hapa ni mbovu, unaweza ukakaa vibaya pia ukasombwa na haya maji. Kwa upande wetu si ni fursa imetokea kama hii. Kwa hiyo ni changamoto kwa vijana hata kupunguza kero za mtaani huko kidogo, wamejipatia riziki nao hapa.
Okay. Sasa wewe nini wito wako kwa serikali?
Eh?
Wito wako kwa serikali ni nini?
Wito wangu kwa serikali, tunaomba tusaidie hali kama hii, tubadilishiwe hata daraja kama hili la juu. At least wakitujengea daraja hata kama la nani la hapa Wami kidogo tungepata msaada hapa.
Ikaingia kwetu.
Huyo hapo yuko wapi? Yupo hapa. Huyu ndo ameenda kumuokoa. Mtoto hapa kaondoka sasa hivi yuko wenyewe kumtoa. Maji anavuta kama ni mzee, unaweka jana pikipiki pale.
Na sio ya kuisha sasa.
Oh, maongezi ya mwisho buku. Buku kwa buku jero.
Sasa
Sogea sogea tu mbele huku mzee uone.
Pikipiki yako
Yaani pikipiki inabebwa juu. Njoo tuende mwanangu. Kusaidia ni 5,000 lakini unaona sema pikipiki ni 5,000. Mtu 3,000. Yaani tunakusaidia.
Leo kazi ngumu, au niingie uone sasa pale palipo na shida sasa. Hiyo kazi ngumu.
Pikipiki yako ujue inapita.
Pikipiki hapo inapita.
Hapo unachanja mwanangu. Kama dereva. Kama uliendesha nani una class D. Unapita.
Kama una sikavu hapo.
Ila kaka mkubwa hapo pikipiki yako inapita.
Na kubeba na mwanao hivyo hivyo ulivyo. Eh? Wewe na mwanao unambeba wote. Na gari ndogo imepita sasa hivi. Inazimwa inasukumwa mpaka ng'ambo ya pili. Mradi sivute maji, na maji inazimwa kabisa, inafunga exhaust kama.